I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday. God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Hiyo ningependa kuwaletea ujumbe wa siku ya leo, ujumbe wetu ambao tumekuwa tukiendelea nao, ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba Mungu ni mwaminifu wakati wote, na Mungu habadiliki, si kama mwanadamu. Maandiko inatuambia hawezi kusema uongo. Asili yake, tabia ya Mungu ni kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo ningependa tuone siku ya leo jinsi Mungu anakuwa mwaminifu wakati ule mambo ni mabaya sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu sio mwaminifu tu wakati tunapitia mambo mazuri. Uaminifu wake haubadilishwi na ya kwamba tuko na amani, wala haibadiliki kama hatuna na amani. Bwana asifiwe sana. Uaminifu wa Mungu haubadilishwi kama tumekula managu wala tumekula kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. So hakuna kitu inabadilisha uaminifu wa Mungu. So wakati mambo ni magumu, tunaona ya kwamba pia katikati ya hiyo ugumu Mungu anatembea na sisi. Bwana asifiwe sana. Na nikasema ni vigumu sana uweze kuona Mungu wakati mambo ni mazuri. Lakini kama umepitia jambo kwa muda, umesukumana nayo, na wakati mmoja Mungu anakuja anafanya kitu, unasema ya kwamba hakika nimemuona Mungu, kama vile Ayubu alisema, nilikuwa nakusikia tu, lakini sasa macho yangu inakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombolezo ni Lamentation sura ya 3. Tuanzie mstari wa 20 twende hadi 23. Alafu baadaye nitakuelezea kile ninataka tujifunze siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Inasema, nafsi yangu ikali ikayakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa kuwa hiyo nina matumaini. Ni huruma tu za Mungu kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana asifiwe sana. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, Kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana asifiwe sana. Kitabu hiki cha Maombolezo kimeandikwa na nabii Yeremia. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Yeremia, unamaliza Yeremia, unakuja kitabu kinaitwa Maombolezo, Lamentation. Na Yeremia ni nabii mmoja ambaye tunaona Mungu akinena na yeye, anasema kabla hata hujaumbika katika tumbo la mama yako nilikujua. Ya kwamba ni nabii ambaye anatuonyesha kwamba hakuna mtu anazaliwa kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. So Mungu anajua na anakupangia na ana mpango mzuri katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na kama vile jina lenyewe liko, ni kwamba ni kitabu cha kuomboleza. Ni kitabu imejaa huzuni. Bwana asifiwe sana. Lakini ni kwa nini Yeremia anaandika kitabu cha huzuni? Yeremia mwenyewe anajulikana kama katika Biblia kama the weeping prophet. Bwana asifiwe sana. Anajulikana ni yule nabii wa kulialia. Bwana asifiwe sana. The weeping prophet. Lakini why? Kwa nini Yeremia anaandika mambo hayo? Wapendwa, nataka uelewe hivi. Yeremia alipitia wakati mzito sana na mgumu sana katika maisha yake na katika huduma yake. Bwana asifiwe sana. Na ndipo anakuja kutuonyesha kwamba katikati ya hizo changamoto ambazo alipitia, anatuambia Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Katikati ya hizo changamoto amepitia hali ngumu, anaweza kusimama na kutangaza ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Kama vile Ayubu pia, baada ya changamoto zote anaweza kusimama na kusema kwamba Mungu, nimejua hakuna kitu usiyoweza kufanya na makusudi yako haiwezi kubadilishwa. Nilikuwa nasikia habari yako, lakini sasa nimekuona. Bwana asifiwe sana. Ukipima maisha ya Yeremia katika dunia na mtazamo wa dunia, unaona mtu ambaye hakufaulu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yeremia aliishi maisha ya kuwaonya wana wa Israeli. Aliishi kuwaambia hatari ya kumwasi Mungu. Aliishi kuwaambia wamgeukie Mungu. Aliishi kuwatia moyo, Mungu ako na mawazo mazuri juu yenu. Lakini hata baada ya hiyo yote, hakuna wakati wana wa Israeli walimgeukia Mungu. Bwana asifiwe sana. Umechukua muda wako, umejifunga, umejinyima, na hawa watu wenye unaambia habari hii hawakubadilika. Bwana asifiwe sana. This is the kind of life pia wachungaji na watumishi wa Mungu wanapitia kwa kuwa sauti ya Mungu, wakiambia watu ukweli, wakiambia watu wajiepushe na maisha maovu, lakini hawasikii. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa hivyo. Hakuna mtu aliyesikia sauti ya Yeremia. Badala yake walimchukia sana. Bwana asifiwe sana. Sikia vile anasema kitabu cha Yeremia 11 mstari wa 19. Anasema, lakini mimi
Nalikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatalie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Bwana asifiwe sana. Hii ni kilio ambacho kiko kwa roho ya mtumishi wa Mungu. Sema, ingawa nilikuwa nafanya kazi ya kuwaonya na kuwaambia tubuni dhambi, rudini kwa Mungu, badala yake walikuwa wanakaa na kufanya mipango na kupanga mipango ya vile watamharibu yeye. Bwana asifiwe sana. Ni mtu aliishi maisha ya upweke. Ni mtu ambaye maisha yake ilikuwa ni maisha ya upweke. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yeremia 12 mstari wa 6, nasikia habari hii ya huyu mtu. Nasema, kwa maana hata ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, naam, wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki wajapo kuambia mambo mazuri. Huyu ni Mungu alikuwa anamuonya Yeremia. Bwana asifiwe sana. Anaambiwa Yeremia, watu ya nyumba yako, nyumba ya baba yako wanakutendea mambo ya hila. Usiwasadiki wanapokuambia vile wanakupenda. Bwana asifiwe sana. Usiwasadiki wanapojifanya wako upande yako. Hao ni watu hatari. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndipo unakuta ya kwamba hata nyumba ya Mungu sometimes katika kanisa hauelewi ni nani unaweza kuamini. Hauelewi ni nani unaweza kusadiki. Hauelewi ni nani atakwambia habari ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapendwa, hakuna kitu chungu kama wakati jamii yako hawako pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. It's very painful ya kwamba ndugu yako amekuacha. Eh? Umebaki sasa na marafiki. Ya kwamba the only people wanaweza kusimama na wewe ni marafiki. Your own brothers, your own sisters. Eh? They are against you. Na naweza kukuambia there are people ambao wanapitia rejection kama hiyo katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mahali uliolewa, hapo mahali uliolewa umeishi tu kwa neema, hakuna mtu ako upande yako. Bwana asifiwe sana. Ni mume wako tu ndio ako upande yako, na hata yeye ukifuata saa zingine unaona area inavutavutwa upande ya kwao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So uko huko tu kwa huruma za Mungu. Uko huko tu, yani Mungu ndiye amekusimamia uko huko. Na kwamba ulipata watoto, sasa hiyo watoto wanakupea at least unaweza kaa huko. Na watu wanapitia challenges kama hizo. Jamii yako yenyewe. Kuna ndugu na ndugu ambao wametoka tumbo la mama moja na ni wa baba moja. Kuna kila sababu na sign zinaonyesha hii ni watoto ya mama moja na baba mmoja. Hawaonani macho kwa macho. Bwana asifiwe sana. Hawawezi kaa mahali. Hawawezi kaa mahali. And they are brothers. Hiyo ni jambo mzito. That you can only rely on friends and your family. Wamekutalaki. Wameenda mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yeremia Ni mtu ambaye alipitia changamoto kubwa kwa sababu familia yake ndio hiyo tumesikia watu ya nyumba ya baba yako wanakutenda mambo ya hila. Bwana asifiwe sana. So acha hivyo. Jeremia, watu ya nyumba ya baba yake, watu yao wamemwacha, wamemtenga. In fact wanampangia mambo. Naye Mungu anamwambia hivi Jeremia. Bwana asifiwe sana. Jeremia 16 mstari wa 2. Mungu anaambia Jeremia, wewe hutaoa mke, wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa. Bwana asifiwe sana. His only hope baada ya kudharauliwa ni watu yao, ingekuwa pengine apate mke wazae watoto yake. Mungu anamwambia ngo, wewe ni mtumishi. Bwana asifiwe sana. Wewe hutaoa wala hutakuwa na wana wala hutakuwa na watoto. Ikaongeza uzito. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anakuambia uta remain single maisha yako yote. Wacha ile sasa unasema ati single and searching. Your whole life you will remain single. Hebu jiulize ni upweke aina gani kama huu? Bwana asifiwe sana. Uko tu peke yako. Wale watu wangekuwa upande yako, wa jamii yako wamekutenga. Wale watu unahubiria, unaambia hii habari, wanakupangia maovu. Bwana asifiwe sana. Sio mambo ilikuwa ni mambo ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Jeremiah 18 mstari wa 18, Jeremiah 18. Hapo ndipo alisema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Niangalie, e Bwana, usikilize sauti ya wanaoshindana nami. Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako, ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuza ghadhabu yako isiwapate. Kwa sababu hiyo, watoe watoto wao waone njaa, watoe nguvu za upanga ziwapate, wake zao wafiwe na watoto wao, na kufiwa na waume zao, wanaume wao wauawe, na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani. Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao, hapo utakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla, kwa maana wamenichimbia shimo, waninase, nao wameifichia miguu yangu mitego. Lakini wewe Bwana unajua mashauri yao yote juu yangu ya kuniua. Usiwasamehe uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele ya macho yako, bali wakwazwe mbele yako, watende mambo wakati wa hasira yako. Bwana asifiwe sana. Umesikia mambo huyo mzee anaongea? Bwana asifiwe sana. Jeremia anaongea na ukali mbele za Mungu. Anaambia Mungu, hii watu, ingawa unasema mtu asifanye mbaya na mbaya, lakini hii watu ile mambo wamenitendea, nimewafanyia vizuri. Nilizuia ghadhabu yako kuanguka juu yao.
Na sasa ndio hawa wamenipangia mambo kama hii. Bwana asifiwe sana. Sasa Yeremia kwa sababu ya hiyo anaambia Mungu, sasa ile yote nilikuwa nimefanya achilia. Bwana asifiwe sana. Anaambia achilia, utoe watoto wao waone njaa. Bwana asifiwe sana. Ufanye wake zao wafiwe na watoto na hata kufiwa na waume zao. Umeona mambo hiyo? Bwana asifiwe sana. Umewahi kufika hapo? Umewahi fikishwa hapo na mambo? Bwana asifiwe. Because unajua ukweli, eh? Ninajua watu wakikukosea vile unalaani, vile unawaombea moto ishuke juu, ianguke juu yao. Bwana asifiwe sana. Ninajua vile unaombeaga adui wako wachomeke, wafe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia alipitia hali ngumu mpaka akashikwa na hasira. Bwana asifiwe sana. Na sivyo hivyo tu. Ukisoma Yeremia 20, sasa akashikwa, akawekwa mateka, verse 20. Inasema ndipo Pashuri alikuwa ni mwana wa Imeri, akampiga Yeremia nabii, akamtia katika mkatale uliokuwa pale penye lango la juu la Benjamin lililokuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Akashikwa, akawekwa ndani. Sasa mahali tulisoma, anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni huruma za Mungu ya kwamba hujaangamia. Pahali uko, mahali umefika, ni huruma za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni huruma za Mungu ya kwamba hatujaangamia. So wapendwa, Mungu ni mwaminifu hata katikati ya hiyo. Kama Yeremia alipitia hiyo na akasema ya kwamba, na akatambua, after all that alitambua kile kimefanya bado niko ni kwa sababu ya huruma zake. Isaia 54 mstari wa 10 inatuambia kwamba maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Isaia ambaye anatuambia kwamba katikati ya hiyo mambo anasema kwamba milima inaweza kuondoka, eh? Lakini wema wa Mungu, his goodness, hakuna siku itaondoka. God will always be with you. God never forgets. God never fails. God never forsakes. And God never forfeits his word. Bwana asifiwe sana. Tunaweza achwa ni watu wetu, tunaweza achwa ni marafiki zetu, mali yetu inaweza kuisha, lakini Mungu hakuna siku atatuacha. Kwa hivyo tuko na imani ya kwamba tuna Mungu ambaye tunaweza kuamini. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuna Mungu ambaye tunaweza kuamini. Na huyu Mungu, ukiangalia hiyo Lamentation 3, tunaona mambo kadhaa ambaye anafanya. For example, verse number 24 inasema ndiye fungu langu. In other words, God becomes your portion. Eh?
Bwana ndiye fungu langu. Mungu ni fungu lako. Ingawa ulipoteza kila kitu, lakini uko na Mungu, he becomes your portion. Bwana asifiwe sana. Zaburi 16 mstari wa 5 inasema, Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu, wewe unaishika kura yangu. Kamba zangu zimeniangukia mahali pema, nao nimepata urithi mzuri. God becomes your portion. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lamentation 3:18 maandiko inasema, nikasema nguvu zangu zimepotea na tumaini langu kwa Bwana. 19 Kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo. Bwana asifiwe sana. Inaanza kusema kwamba umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Lakini anasema nguvu zangu zimepotea, lakini tumaini langu liko kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Sina nguvu hata ya kuinuka tena, sina nguvu hata ya kufanya chochote, lakini one thing niko nayo ni kwamba tumaini langu liko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. In fact 25 inasema, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutao. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea katika utulivu. So inasema ya kwamba God is our salvation. God is our salvation. Yeye ndiye mwokozi wetu. Katikati ya hiyo dhoruba unaopitia, Bwana atakuja akuokoe. Bwana asifiwe sana. Yeye atakuja akuokoe. Lakini anatuambia kwamba kile kinahitajika ni kwamba lazima tuwe watu ambao tunamgoja Bwana kwa utulivu. Bwana asifiwe sana. Tumgoje Bwana tukiwa na utulivu. Tumgoje Bwana tukijua atatenda. Unajua kuna watu wanangoja Bwana lakini mawazo yao inayumba yumba hivi. Tumgoje Bwana tukiwa na utulivu. Na ya mwisho ni kwamba yeye anatupa compassion, anatuliza mioyo yetu. Verse 31 nasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, kwa maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Bwana asifiwe sana. God will offer compassion. Katikati ya hiyo mambo ambayo imeumiza moyo wako, Mungu ataleta an inner peace. Bwana asifiwe sana. Mungu ataleta an inner peace. Unajua kuna wakati unapitia mambo, nyongo inalipuka huko ndani, Bwana asifiwe sana. Unasikia mtu anasema alaumwa ni kifua, si kifua, nyongo ishaachilia. So katika mambo kama hayo, Mungu ataleta kitu inaitwa inner peace, amani ndani yako. Bwana asifiwe sana. Unaanza kusikia inner peace, na hivyo ndio Mungu atafanya, because he is a God of compassion and he will offer compassion to all of us. Si Mungu awabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu, dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka Na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.